Joshua that Joshua was a servant of Moses.
Unajua Biblia inamchagua Joshua
That Joshua was a servant of Moses.
kwamba Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa.
Have you read there?
Umelisoma pale
That Joshua was a servant of Moses.
kwamba Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa.
If your heart is not willing to serve a man,
Kama moyo wako hauko tayari kumtumikia mtu,
then you will never rise up in your ministry.
kamwe huwezi ukapanda kwenye huduma yako.
You cannot raise in your ministry.
Hauwezi ukapanda kwenye huduma yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikiwa huwezi kuchukua maisha yako umtumikie mtu unayemuona, wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, hauwezi kukua katika huduma yako.
If you are not to save somebody, then your ministry will never be lifted up.
Kwa sababu Yoshua alimchagua Musa akaanza kumtumikia huyo Musa, mpaka Biblia inasema alikuwa mtumishi wa Musa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It begins with ushering. Mambo inaanza na kuwa shemanzi. Usher, shemanzi.
Inaanza kwanza unakuwa mhudumu au mtumishi, ndio unaendelea mbele.
Yes, then you graduate from serving on temples and you become somebody big.
Unaanza kwa mtumishi mdogo, unaweza hapa, ndipo unainuliwa kwenda hatua ya utumishi mkubwa.
You cannot say that you love God when you hate a man that you are seeing.
Ndio maana Biblia inasema hauwezi ukawa hata wewe unampenda Mungu kabla wakati huwezi ukampenda huyo aliyeko chini.
A man you are seeing,
Yule unayemuona humpendi, hauwezi ukamtumikia.
you don't love him, you cannot serve him, and you say you are serving God.
Alafu unasema naweza kumtumikia Mungu.
It begins by serving men.
Inaanza kumtumikia Mungu kunaanza kwa kuwatumikia watu.
Yes.
Ndio.
So serve your pastor, serve your chairman,
Kwa kumtumikia mchungaji, kumtumikia mwenyekiti wako
or your chair lady.
au kiongozi wako,
Serve him, serve her.
mtumikie yeye, mtumikie yeye.
Do what she is telling you to do.
Fanya kile ambacho unahitaji anakuambia ufanye.
And as you do that, as you do that, as you do that, you will grow.
Na unapofanya vile, kama unavyofanya vile, ndipo ufanya vile, ndipo nakuwa.
And after growing, God is going to lift you up in the name of Jesus.
Baada ya kukua, Mungu ndipo anapokwenda kukuinua katika jina la Yesu.
Secret number 4 that the Jacob discovered was the secret of obedience.
Siri namba 4 ambayo Yakobo aligundua ni siri ya utii.
Jacob discovered a secret of obedience.
Kwa Yakobo aligundua siri ya kuwa mtii.
The Bible says in Genesis chapter 27 verse 8,
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27,
27 verse 8.
sura ya 27 na mstari wa 8.
Here, what the mentor to Jacob is telling him.
Pale tunaona
Here, what Rebecca is telling his son.
mlezi wa Yakobo anamueleza mlezi wake.
Now, therefore, this is Genesis chapter 27 verse 8. Now, therefore, my son, obey my voice according to what I command you. Go now to the flock and bring me from there two choicest kids of the goats, and I will make a savory food for them for your father, such as he loves. Then you shall take it to your father, that he may eat it, and that he may bless you before his death.
Mwanzo 27 mstari wa 8 na wa 9. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Mpaka mstari wa 10.
Now you see the work of a mentor.
Unaona sasa kazi ya mlezi.
She is directing the son,
Anampa mwanae maagizo
and the son obeys.
na mtoto anatii.
Jacob had the heart of obedience.
Yakobo alikuwa na moyo wa utii.
So he discovered the secret of obedience.
Kwa aligundua siri ya kuwa mtii.
Not only that he had a mentor whom he cannot obey.
Lakini si tu kwamba anaweza kuwa na mlezi anayeweza kumtii.
Sio tu alikuwa na mlezi ambaye yeye hawezi kumtii, lakini yule mlezi wake alimtii, alimuokopa. Alimuokopa. Alipomwamrisha Jacob njoo, anakuja. Jacob kwenda, anaenda. That is what I'm saying. He obeyed his mentor.
Alimtii mlezi wake.
Now, like when you are in a choir, you are a group of 10 people or 7 people.
Kwa kama ungeweza kuwa labda mnakwaya au ni watu wenye kundi la watu 10 au 10
And you have your mentor.
na lazima muwe na mlezi.
And when you have your mentor, all of you, you need to listen to your mentor.
Mnapokuwa na mlezi, nyie wote lazima mtii yule sasa mlezi wenu.
Possess a heart of obedience.
Lazima mtengeneze moyo wa utii.
You obey.
Unatii.
You obey your mentor.
Unamtii kiongozi wako.
When he speaks, you hear.
Anapokusema unamsikiliza.
When he commands, you do.
Anapokuagiza kufanya.
Like me,
Kama
Pastor Ben,
mimi mchungaji Beni,
I have traveled in many nations.
nimeenda mataifa mengi.
I have been in many nations.
Nimeenda mataifa mengi sana.
East Africa, Central Africa, and other countries.
Nimeenda mataifa ya Afrika Mashariki, mataifa Afrika ya Kati.
And I'm not a bishop. I'm not a bishop.
Lakini mimi sio askofu.
But I have my bishop in Kenya.
Lakini nina askofu kule Kenya.
I obey him.
Namtii.
He is my mentor.
Yeye ndiye mlezi wangu.
And through that, through my obedience, and through that aspect of mentorship,
Na kutokana na utii wangu na ile hali ya sura ya kuwa na mlezi
it has made me to walk in different nations preaching the gospel.
inaniwezesha kuweza kwenda mataifa mengine duniani.
And even to possess some documents that other people don't have.
Na hata inawezesha kwamba mlezi wangu akaniandalia taarifa fulani zinazoweza kunipa mimi kukubalika kwenda mataifa mengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience.
Utii.
Obedience.
Utii.
In Isaiah chapter 1, verse 18 and 19. Let us read.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19.
Let's read verse 19 and 20.
Hebu niweze kusoma mstari ule wa 19 na 20.
Isaiah chapter 1.
Isaya sura ya kwanza.
If you are there, say hallelujah.
Kama umefika umepata hapo sema haleluya.
And if your neighbor is sleeping, tell him, awake.
Na kama unaona jirani yako analala, mwambie ndugu acha kulala.
If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken.
Kama mkikubali na kutii, mtakula matunda ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Jacob had a heart of obedience.
Yakobo alikuwa na moyo wa utii.
And so he ate the fruits of the land.
Kwa hiyo aliweza kula matunda ya nchi.
So if you obey, you will eat the fruit of the land.
Kama ukitii, utakula matunda ya nchi.
Not that you will eat in heaven, you will begin eating from here.
Sio kwamba utakula matunda mema hayo mbinguni, mema ya nchi unayala ukiwa duniani.
You will have money.
Utakuwa na fedha,
You will drive good vehicles, big vehicles.
utaendesha gari nzuri, gari kubwa,
You will also dress smartly, expensive clothes.
utavaa vizuri, nguo za thamani.
You will have a good house.